Karibu Asili Yetu TV. Ni chaneli bora kabisa inayokufaa kupata habari, burudani, kurusha matukio ya sherehe live. Pia tunatoa promo za wasanii pamoja na kutangaza biashara kwa bei nafuu sana. Kuwa wa kwanza kupata matukio mbalimbali kupitia Asili Yetu TV. Subscribe Asili Yetu TV.
Utamaduni ambao unazidi kukua kwa kasi kubwa hapa nchini Tanzania, hususani utamaduni huu ambao unahusisha matamasha ya vilabu mbalimbali. Umezoea kuona Yanga Day, Football Club Day na vilabu vingine vingi vinavyoshiriki ligi kuu soka Tanzania bara vimekuwa vikifanya matamasha yake ambayo yanakuwa yanahusisha shughuli mbalimbali, lakini utamaduni huu umezidi kukua kwa kasi kubwa mpaka kufika kwenye vilabu vya hata level za chini kabisa. Leo hii hapa katika eneo la Lugelele Mbarali mkoani Mbeya kuna kikosi cha LUGELELE FC ambao wao leo hii ni siku yao inaitwa Lugelele Football Club Day, ambapo wanakwenda kufanya shughuli mbalimbali. Na Asili Yetu TV tumefika hapa kwa ajili ya kujuza kila kitu ambacho kitakuwa kikiendelea katika eneo hili, na hivi sasa nipo na CEO wa kikosi cha LUGELELE FC ambaye anakwenda kutujuza tamasha hili limelenga kitu gani. Labda kunaweza kuwa kuna mchezo, tumezoea matamasha mengine huwa mwishoni panakuwa na mechi ya kuonyesha kile ambacho kipo miongoni mwa wachezaji wa timu husika. Vipi kuhusu LUGELELE FC, wametuandalia kitu gani katika tamasha la siku ya leo hii? Langu jina utakuwa nami David Edward tokea mwanzo mpaka tamati. Nyuma ya kamera amekaa Kevo, tuende pamoja. Kiongozi, habari yako?
Salama za kwako.
Ni bomba kabisa. Wanakuita nani?
Amon Jonas Mojo.
Wewe katika kikosi hiki nimekutambulisha kama CEO. Ni jukumu hilo tu ama kuna majukumu mengine ambayo unafanyia kazi?
Hapana, mimi ni jukumu hilo CEO au katibu mkuu wa timu.
Naam. Tamasha la Lugelele Football Club Day limelenga kitu gani hususan siku ya leo hii?
Tamasha la Lugelele Football Club leo linalenga kuwatambulisha wachezaji, lakini pia tutafuatiwa na mchezo wa kirafiki kati ya Lugelele Football Club na Ulunda Football Club.
Namna sasa wachezaji ambao mnakwenda kuwatambulisha ni wachezaji ambao mmewasajili kutokea maeneo mbalimbali ama ni wachezaji ambao wanapatikana katika eneo hili la Lugelele?
Tuna mchanganyiko kidogo, lakini robo tatu ni wachezaji wazawa wa eneo hili la Lugelele, lakini pia kuna wachezaji wageni kidogo.
Kuna mtu ukimwambia Lugelele Football Club haifahamu, mpitishe kidogo, ilianza lini, inapatikana wapi na ipo katika level gani katika mashindano inayoshiriki?
Lugelele Football Club ilianza 2013 na sasa timu hii inashiriki ligi daraja la tatu ngazi ya mkoa, mkoa wa Mbeya, na mwaka jana imecheza ligi daraja la tatu mkoa wa Mbeya, ilishia robo finali. Kwa hivyo mwaka huu itakuwepo kwenye mashindano na tunategemea kushiriki na kushindana kwa ukubwa, ikiwezekana tukawe mabingwa wa mkoa wa Mbeya.
Na timu inakaa kambini ama kila mchezaji anatoka nyumbani kwake, mwisho wa siku mnakutana jioni wakati wa kufanya mazoezi?
Timu kila mchezaji anakaa kwake, isipokuwa kukiwa kuna mechi zile za muhimu, timu inakaa kambini, inaweza ikakaa siku mbili tatu, siku tatu nne, hata tano, lakini siku za kawaida hizi kama tunakuwa tuna mechi za kimashindano sana, kila mtu anatokea nyumbani kwake.
Labda sasa mnapata support kutokea upande gani? Wachezaji mnajiorganize wao wenyewe wanalipia ama kuna wadhamini ambao wamejitokeza kuweza kuipatia timu nguvu?
Kimsingi katika hilo naweza kuwashukuru sana wananchi wote wa Lugelele wanaoishi Lugelele hapa na wanaoishi nje ya Lugelele, wamekuwa wakisapoti timu kwa hali na mali. Hao ndio wadau wetu wakubwa, wananchi wote wa Lugelele, bila kujalisha anaishi wapi, anaishi Lugelele na anaishi nje ya Lugelele, wote wanakuwa na wakichangia sana timu.
Tukirudi sasa kwenye usajili ambao umeufanya kuelekea msimu ujao wa mashindano, unapatia tumaini gani nyinyi kama viongozi mkikaa mkiutizama kuelekea msimu ujao na performance ambayo mnaweza mkaionyesha?
Ndio. Kwanza niko na imani kubwa kwa mwaka huu, kwa sababu mwaka jana tumeshiriki kwa mara ya kwanza, mwaka huu tunashiriki kama ni watu ambao tuna uzoefu na yale mashindano. Imani yangu ni kuwa mabingwa wa mkoa, kwa sababu tumetoka kushiriki mashindano ya Shallow Super Cup hapo Chimala na timu yetu imekuwa bingwa kwa kuchukua ng'ombe. Kwa yale yote yalikuwa ni maandalizi kwa ajili ya ligi ya tatu, kutengeneza combination nzuri, combination imeshakamilika vizuri. Imani yangu kwa mwaka huu lazima utachukua ubingwa wa mkoa wa Mbeya.
Pasi na shaka LUGELELE FC si timu ambayo ni ya muda mrefu, bila shaka ndio inakuwa. Kuna lawama nyingi za vilabu mbalimbali ambavyo vinashiriki ligi kuu vinasema kwamba tunakosa mashabiki. Nyinyi kama LUGELELE FC, na ukizingatia wewe ndio CEO wa klabu, Mna mikakati gani ya kuhakikisha kwamba mnaanza kutengeneza mashabiki wanakuwa pamoja na timu ili kusudi mkifika katika level za juu msianze kuhangaika swala zima la mashabiki?
Kwanza katika mashabiki tumeanza na nyumbani kwanza. Kila mwananchi wa Lugelele lazima shabiki wa Lugelele Football Club. Na kwa hiyo kwa asilimia 90 tumefanikiwa. Wananchi wote ni Lugelele Football Club. Football Club kwa, yani Lugelele Football Club ndo kwanza. Timu zingine zinafuata. Lakini pia tumekuwa tukifanya matamasha kila mwaka tukialika watu wa kutoka maeneo mbalimbali, wakija wakiona pia wanakuwa washabiki wetu. Na ndio maana peji zetu Instagram, TikTok, Facebook zimekuwa zina wafuasi wengi sana. Kwa imani yetu tunaendelea kupata washabiki kila siku na kila wakati.
Swala zima la kukuza vipaji, kuna wachezaji wote ambao wametokea Lugelele mwisho wa siku wameenda katika vilabu vingine.
Kwa sasa ni hapo nyuma kidogo, kwa sababu hii timu tangu imeanza na mipango mikubwa inafanyika sasa, huu ni mwaka wa tatu, bado hatujabahatika, lakini tunao wachezaji wenye uwezo mkubwa ambao hata kama anapata nafasi ya kwenda kucheza ligi kuu anaweza kucheza na akaperform vizuri.
Mikakati gani sasa mnaiandaa mwisho wa siku wachezaji mnaowatengeneza nyinyi inakuwa rahisi kuenda kuwapeleka nje na mwisho wa siku mnapata faida nyinyi ya kuwauza wachezaji?
Ndio maana tunatengeneza matangazo makubwa. Kwa mfano tulipokuwa Shimala Shallow Cup, mchezaji wetu Emmanuel Nyambuya ndo aliyekuwa ibuka bingwa wa mashindano, yani mfungaji bora wa yale mashindano. Palikuwa na timu nyingi kama Mbeya Smart, timu nyingi za kutoka Mbeya nzuri, lakini mchezaji wetu alikuwa bingwa wa mashindano. Kwa kupitia haya matangazo tunaamini na kwa mechi zetu za nchi na ndani, vilabu vingi vitaona wachezaji wetu wana uwezo mkubwa.
Imezoeleka vilabu vingi vinapokuwa katika madaraja ya chini haya, unakuta sapoti kutoka serikalini inakuwa ni ndogo. Mwisho wa siku vilabu hivi vikishafika katika level za juu, unakuta washauri wanakuwa wengi, wasaidizi wanakuwa wengi, na unakuta hata viongozi wa serikali wanataka kuichukua timu na inatokea migogoro pale. Lugelele FC umejiandaa vipi kukabiliana na changamoto hizo?
Kwa sasa siwezi kusema sana kwa sababu hatuna mgogoro, lakini ikitokea baadaye pia tutaona. Lakini kwa sasa siwezi kusema chochote, ila sisi saizi bado tuko vizuri, tunaendelea vizuri, hapana shida yoyote. Serikali ya mtaa inatusapoti, ni hivyo.
Mpaka sasa tamasha letu hili la leo hii limefikia wapi? Mafanikio mnayaona ama matarajio ambayo mlikuwa mnayalenga mnayaona yamefikiwa?
Mpaka sasa tamasha letu tunaona kwa asilimia 90 limefanikiwa, kwa sababu wageni walikuwa wote wako tayari, ikiwepo na mgeni rasmi yuko tayari, anasubiri tu wageni waliko wengine waingie ukumbini, baada hapo tuanze shughuli.
Kuna mtazamaji hivi sasa anakutizama, anahitaji kuwa mwanachama, anahitaji kuwa ni shabiki, anahitaji hata kuwa mchezaji wa Lugelele FC. Atumie njia zipi kutokea maeneo mbalimbali ambako anakutazama ili kusudi aweze kuchezea Lugelele FC?
Achukue tu namba zetu kama viongozi au kama namba ya CEO. Baada ya hapo tutafanya mawasiliano, atakaribia, tutafanya vizuri tu.
Tumia fursa hii kumtajia namba.
0755 39 25 55, au nirudie tena 0755 39 25 55.
Sema mkushukuru sana kiongozi.
Asante sana. Pamoja sana.
Naam, huyo ni CEO wa Lugelele FC ambao leo hii hawa wana tamasha lao ambalo linakwenda kwa jina la Lugelele Football Club Day, ambapo hii ni tamasha maalum ambalo linakwenda kuwatambulisha wachezaji wa kikosi hiki, lakini pia wamesema wana shughuli nzima ya kuweza kugawa tuzo kwa wachezaji ambao waliweza kuonyesha performance bora katika msimu uliopita wa mashindano. Tupo hapa Asili Yetu TV kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda katika uzuri ambao wewe unautarajia. Mimi ni David Edward, nyuma ya kamera amekaa Kevo. Tuwe pamoja. Bado tunazidi kukupatia kile ambacho kinaendelea hapa katika tamasha la Lugelele Football Club Day, na nimekujuza toka mwanzo kwamba hili ni tamasha maalum. Kama umezoea kuiona Simba Day, kama umezoea kuiona Yanga Day, Azam Football Club Day, umezoea kuiona Pamba Day, hii ni Lugelele Football Club Day. Chochote ambacho huwa kinafanyika huko leo hii kinafanyika hapa. Hapa nipo na head coach ama kocha mkuu wa kikosi cha Lugelele Football Club ambaye yeye ndiye anahusika na masuala mazima ya kiufundi katika kikosi hiki. Anakwenda kutupatia ambayo yanahusiana na masuala mazima ya kimifumo kuhusiana na kikosi cha Lugelele Football Club Day. Langu jina ni David Edward, nyuma ya kamera amekaa Kevo. Twende pamoja. Coach, habari yako?
Ya, salama.
Unakuta nani wewe?
Mimi kwa majina naitwa Benson Anthony Kiwanga. Ni head coach wa timu ya Lugelele FC, lakini pia ni kiongozi mwandamizi wa timu ya Lugelele FC. Na timu hii tumeanzisha 2013. Imeanza kutambulika kwenye mashindano, lakini msimu jana imeshiriki ligi daraja ya tatu ngazi ya mkoa. Haikuwa bahati, lakini tulifika hatua ya robo, tulitokea hapo, lakini kwa namna tulivyo kwa sasa, tulivyojipanga, nafikiri msimu huu utakuwa wa moto zaidi.
Hali ya kikosi mkiwa mna treni, morali ya wachezaji, unajua ni vitu ambavyo vinasaidia timu kuweza kupata ushindi. Ukiwatazama wachezaji wako, Wanaendana na kile kitu ambacho uongozi unakiwaza?
Binafsi nisiwe mchoyo wa fadhila, wachezaji wako na morali ya juu sana na wamejipanga sana na wananihakikishia kufanya vema. Na mfano juzi tu hapa tumechukua ubingwa wa ng'ombe Chimala pale Shalo Super Cup unbeaten, hatujasare hatujapoteza mechi zote mpaka tunachukua ng'ombe. Kwa hiyo hii ni muonekano tu wa vitendo kwamba vijana wamezamilia na wako serious na mpango.
CEO amenieleza kwamba kuna maingizo mapya ambayo yameweza kuingizwa katika kikosi cha LUGELELE FC. Wewe kama head coach umejitahidi vipi kuhakikisha kwamba wachezaji wapya wanaweza kuendana na mfumo wako na mwisho wa siku wanaweza kuendana na wachezaji ambao wamewakuta kwenye kempu?
Maingizo mapya hayajawa na wakati mgumu kwa sababu yalikuja kulingana na mahitaji. Kwa hiyo walikuja wakati watu ambao wanatakiwa. Ili maana walipofika walifika kifaa ambacho ndio kilikuwa kimepungua. Kwa hiyo wamefiti moja kwa moja kwenye mfumo, hapakuwa na shida ya kusubiri wakati na nini, na ndio maana tumepata matokeo haya ambayo nakwambia tumefanikiwa nayo.
Kuna uhitaji gani labda wa kimbinu ambao unahitaji, labda kama ukubwa utanuliwe benchi la ufundi ama benchi lako la ufundi lilivyo linatosha kwa hiyo kuweza kufanikisha malengo yako na malengo ya klabu kwa ujumla?
Nimeshaongea na management ya timu, benchi langu halijakamilika 100% lakini liko 75% na wanalifanyia kazi hilo. Naamini wako ndani ya uwezo wao watalimudu.
Unaweza ukatupitisha labda ni unahitaji mwalimu ama unahitaji daktari au unahitaji mwalimu wa fitness, yupi ambaye unamhitaji kwenye benchi lako la ufundi?
Saizi moja kwa moja naweza kusema nahitaji kwanza mtu wa afya. Unajua afya ndio kila kitu, afya ni mtaji kwa wachezaji wangu, lakini pia nikimezana na hapo nahitaji mwalimu wa viungo. Viungo kidogo tumepungua, hatuna mwalimu mwenye ubora ule ambaye anastahili. Lakini nje na hapo kwingine kumekamilika.
Kochi, kuna wachezaji unaowatunza pale. Vipi, unatumia njia gani sasa ama mbinu zipi unazitumia kuhakikisha kwamba wachezaji hawa wanapata soko katika vilabu vingine vikubwa nje ya LUGELELE FC, labda kama kuwauza na mwisho wa siku timu ikapata faida kwa mauzo ya moja kwa moja ya mchezaji?
Hilo swala liko chini ya management ya timu, na wao ndo wanajua namna ya kuwasimamia na namna ya kujua ya kuwasimamia haki zao na namna maslahi timu inaweza kupata. Kazi yangu mimi ndani ya uwanja, nje ya uwanja management ya timu ndio yenye dhamana ya kujua nani ni nani, nani anafanya nini kwa wakati gani.
Lakini wachezaji ambao upo nao unaona wana uwezo wa kucheza hata level gani ukiangalia experience yako ya ualimu?
Hawa wachezaji wangu wanaweza kucheza level yoyote, ila tu tunarudi pale pale kwamba maisha ni bahati. Unaweza ukawa uko na uwezo wa juu sana lakini ukawa huna bahati ya kuwa maisha hayo ya juu, lakini unaweza ukawa uko na mpira wa kawaida ukawa una bahati ya kucheza nafasi za juu zaidi, lakini ukawa na mpira wa kawaida sana. Kwa hiyo maisha ni bahati, lakini wachezaji wangu wanaweza kucheza mpira sehemu yoyote.
Zungumza sasa muda huu na mashabiki wa LUGELELE FC wakati mkielekea kwenye msimu ujao wa mashindano, unawaambia jambo gani wewe kama mwalimu?
Kwanza kabisa ni washukuru kwa sapoti yao mashabiki na wadau ambao wameamua kuibeba timu mikononi mwao. Tumefika hapa kwa sababu ya jeuri yao. Wao ndo wanatupa jeuri kama supporter kuu. Lakini niwahakikishie tu furaha hii ambayo wameitengeneza wao kwa mikono yao itabaki kuwa ya kwao na itakuwa ni endelevu, kwa sababu ndani ya uwanja kikosi kimejizatiti vema sana.
Mimi kushukuru mwalimu.
Asante sana.
Huyu ni kocha mkuu wa kikosi cha LUGELELE FC. Huyu ndiye anayehakikisha ukiona mtu amekula goli 5 basi huyu anakuwa amehusika moja kwa moja kupika hizo goli 5. Kutokea hapa mimi nakuwa sina la ziada. Nite David Edward, nyuma ya kamera amekaa Kevo. Hapa tupo na mwenyekiti wa nidhamu wa timu ya LUGELELE FC. Huyu ndiye anahakikisha wachezaji hawaruki kambi ama wachezaji hawatumii vilevi wakiwa katika timu ya LUGELELE FC. Huyu ndiye anahakikisha nidhamu yote ya wachezaji wanapokuwepo nje ama ndani ya uwanja wanazidi kuidumisha nidhamu ambayo ile imekubaliwa na masharti ya kimkataba ndani ya kikosi cha LUGELELE FC. Bwana, habari yako kiongozi?
Salama salama kabisa bwana.
Wewe majina yako labda unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Brown Ruben Mlowe.
Nimekutambulisha kama mwenyekiti wa nidhamu wa kikosi cha LUGELELE FC. Majukumu yako hasa ukiwa katika kikosi hiki ni yapi?
Majukumu yangu makubwa ni kuhakikisha vijana wana nidhamu, wanafata sheria zote za timu ambazo zipo, wanamsikiliza kochi, wanasikiliza uongozi wa timu wote ambao upo umewekwa na kisheria kimchezo. Na vizuri zaidi vijana wetu sisi wana nidhamu nzuri sana na ni bora zaidi.
Kuna mchezaji yote ambaye ashaitokea akawa jeuri, labda yale ambayo mnamuelekeza ayafuate akawa hayafuati?
Hapana, hapana. Wachezaji wote wana nidhamu, wana nidhamu nzuri na wanajitahidi kwa kweli kutuelewa tunachokizungumza.
Na labda sasa mchezaji katokea amempatia mkataba, kaleta vitendo vya utovu wa nidhamu, kuna adhabu gani anaweza akakutana nazo?
Wachezaji kuna adhabu, watu wote wanaokutana na mikataba alafu wanakiuka au wapo wanafungiwa timu. Zeni kama wanabaki kutokuja kutubu, basi sisi tunawaahirisha hivyo, tunawapotezea. Lakini wanaokuja kukiri kwamba kweli sisi tumekuwa watovu wa nidhamu, tunakuja tunawasamehe. Tunawasamehe, tunakaa nao kikao kama bodi ya michezo hapa kwetu, hii timu yetu ya LUGELELE FC, tunakaa nao, tunazungumza nao, basi tunajua kabisa namna gani kijana amekiri, basi tunamsamehe.
Ishatokea sasa mchezaji amesaini mkataba kwenye kikosi cha LUGELELE FC na baadaye akaenda akasaini kwenye timu nyingine.
Alitokea mchezaji mmoja ambaye alikuwa ni mchezaji wa Kanuoga. Yule mchezaji alisaini kwetu na ni mchezaji wetu halali, lakini anatokea kijiji cha Kanuoga, lakini pia yeye kule hakusaini, ila tu akawa na picha ya huko nyuma, akawa na picha ya kwao. Lakini tulivyoenda kwenye ligi, timu husika ambayo yeye alikuwa anachezea hapo mwanzo hawakutaka achezee timu hii, wakaamua kurejesha picha ile kwenye michezo kule ambako ligi inafanyika, ikaonekana amesaini sehemu mbili, lakini sisi tukaacha hilo, tukaona si vizuri kugombana, tukabidi tumwache huru.